Kule Tharaka Nithi ambako takriban mwezi mmoja baada ya serikali kuahidi upya ujenzi wa daraja la Nithi, wakazi wa eneo la Marima kaunti ya Tharaka Nithi wanasema mchakato wa ukarabati umekuwa ukicheleweshwa, hali inayoongeza hofu ya usalama kutokana na daraja hilo kuendelea kuhatarisha maisha yao. Caroline Kimwele alizungumza na baadhi ya wakazi na kutuandalia ripoti hii.
Ishara hii ya hatari ndiyo unakutana nayo unapoingia katika eneo la Marima kwenye barabara kuu ya Embu Meru katika daraja maarufu la Nithi ambalo serikali imetenga takriban shilingi bilioni 7 kwa ajili ya ukarabati wake. Wakaazi wamejawa na hofu kuwa maisha yao bado yamo hatarini, hususan kwa wanaotumia daraja hili kila siku kwa ajili ya shughuli za kujitafutia kipato kama vile wanabodaboda, wafanyabiashara, wanaoenda kazini na hata wanafunzi wa shule.
Tuko na ile hope, ile matumaini kuwa hii ujenzi itaanza, lakini hii barabara tu, hii mteremko ni mbaya sana kwa watu sana sana wa hizi magari kubwa kubwa, hizi mabasi na marori ndizo zinakuanga tricky sana juu hii mteremko ni mrefu, so brakes huwa zina fail.
Wakazi sasa wanahisi kuwa serikali inawachezea shere.
Nimeona hata hii daraja tangu hii ianze hakuna kazi inaendelea. Saa hiyo tunaona hiyo ni kazi sisi tunasesewa hapa, hakuna kazi tunaona ikiendelea hapa. Hata mwaka ujao tunaona hakuna kitu kitaendelea.
Wanabodaboda wanasema utumiaji wa barabara hii kunahitaji uzoefu wa hali ya juu, wakishinikiza uundwaji wa daraja la Nithi, kwani haitasaidia tu wakazi wa Tharaka Nithi pekee, bali pia hata watumizi kutoka kaunti zingine jirani za Meru, Isiolo na Embu.
Madereva wenye hawajazoeana na hii barabara ndio huwa wanaafektika sana na hii barabara juu sisi kama wakaaji wa Mara ama Tharaka Nithi si tumeizoea.
Ila wataalam wanaeleza chanzo cha ajali hizi ambazo zimekuwa zikiripotiwa sana sana husababishwa na kasi au uzito wa magari yanayopita hapa.
Those bends or that momentum, or we call it a force of momentum, is dictated by, first of all, the speed you are driving and the weight of the object. And many a times, despite the many warnings, you'll always find vehicles, whether they are small cars or big cars, exceeding the limitation of that momentum.
Hivyo wataalamu wanasema kuna haja ya mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA pamoja na mamlaka husika kukarabati tatizo hili kwa haraka. Caroline Kimwele, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Tharaka Nithi.